Kuvumilia. Kama umeitwa na Mungu lazima ukubali kuvumilia, lazima ukubali matukano, lazima ukubali kutemewa mate, lazima ukubali kuitwa majina. Na ukiitwa majina usijibu. Yesu hakujibu. Haleluya. Na hiyo ndio kitu kimetesa watu. Unaitwa majina, unaweka hapa ndani. Na ukishaweka hapa ndani umefunga mlango wako wa baraka. Haleluya. Umefunga nini? Mlango wa baraka. Maana yule mtu Mungu, Yesu anasema nini? Usamehe na wewe utafanya nini? Utasamehewa. Sasa kama hutaki kusamehewa, unataka msamaha vipi? Usamehewe na Mungu na hutaki kusamehea. Jambo lililo kidogo sana. Watu wanakuwa kazi ngumu kuenda mbele kwa sababu wao wenyewe ni wagumu. Bwana asifiwe sana. Kuwa mtu rahisi kusamehe. Hoi, imekuwa hivi hivi, nimekusamehe ndugu. Ai, kwako imehani. Imeondoka. Lakini wewe umeokoka, urudi useme ha? Hii enda kwa mlunguni. Naenda kukutana mbinguni. Najua mtaenda kukutana lini? Eh? Haleluya. Mtaenda kukutana lini? Hayo mimi siwezi kusamehea. Mimi nitaenda kukutana mbinguni. Haya. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona wale watu. Wao hujaona watu wakiteseka. Mtu anataka gari yake ndio hii imekuja kwenda mbinguni, lakini ni makelele. Haendi. Maana wale jamaa wa hivi wamekuja. Tena wanamfanyia hivi na anamuonyesha pale. Na anaona moto. Kazi yake nini dada? Hata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, susamehe. Uende mbinguni. Bwana Yesu. Bwana cheka. Unaona mtu anakufa mdomo wake hata iletwe gamu ifanywe namna hii. Imeshindikana kufungika. Maana sopa kaka baba hata kishingwa mafuta kunywa pepe hakuna. Hata super glue inafungwa tena inafunguka. Wewe nafikiri mtu kama huyu ameenda. Najua mambo mengine sisi watu semagi. Mtu ile wa kwenda hata ikifika tu namna ya huyu ameenda. Mtu ambaye ameshaenda hata hii nini inakuwaga kama nini. Naona hii mkono unaweza kuikunja namna hii mpaka hapo. Lakini yule kama yule mzee nilikuwa nakwambia. Angode kamlacha kabla akakuchwa huku. Jaribu kuingiza kwa sanduku na mtu wa fiti 6 na kazi. Na mkono ilirudishwa hivi kama nini. Anambia vele mzee sutoe manga hivi manga kumanyi nukameriba. Haya. Bwana asifiwe sana. Na unajua nakataa hivyo tena ni mzee wa kanisa. Chairman wa nini wa miradi ya kujenga. Wewe unafikiri huyo mtu atateseka namna gani? Haleluya. Mtu wa Mungu anaongozwa na Mungu hata kama ni safari yako imekaribia. Kama uko kwa mwangaza unaambiwa. Paulo aliambiwa kabisa ikifika hivi na hivi na hivi, na akaanza kutangaza kanisani. Hai usekegenda. Hai kwa usekenda huko kwenda mwingi. Hai mimi naenda. Nikikufa ni faida kwa Kristo. Maana naenda kupumzika. Bwana asifiwe sana.